Kama ndivyo hivyo, una jukumu la kumfukuza wewe uliomleta, ndio umfukuze pale. Nikirudi nisimuone.
Hey, hiyo tu baba limeisha. Kazi umenipa mwanao, nitaitendea haki babangu. Leo leo anaondoka.
Basi hapo tumemaliza, haina shida.
Sawa babangu.
Mgeni, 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 mgeni.
Njoo. Naongea na wewe, njoo. Chuma miti.
Una uhakika na ulichokizungumza?
Nina uhakika ninachokizungumza. Nimemuona kwa macho yangu mawili akichimba shimo na chini kuna msichana akiwa amelala. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa lile shimo ni kwa ajili ya kumfukia yule dada.
Dada, tumetembea umbali mrefu sana mpaka sasa. Hilo eneo husika liko sehemu gani?
Kaka, tumefika. Ni pale tu.
Basi na kama tunakaribia na alikuona wakati anachimba shimo, na hakika kabisa anaweza kakimbia. Ni heri tumwahi kabla hajaondoka.
Sawa.
Twendeni.
Haturuhusiwi kugusa huu mwili kutokana na kitengo chetu, lakini pia hatuna gloves. Wahusika kamili watakuja kubeba mwili na kuondoka nao.
Mgeni, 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 mgeni.
Yaani mimi nishaula mbichi huu. Yaani nimeula mbichi hao wenyewe wanasema nimekula na chuya kwa vivyo kuchagua. Nimekula na chuya kwa vivyo kuchagua ndo huo. Kweli binadamu anabadilika. Yule amembadilisha nani yule? Uchawi upo. Ila hajanifelisha. Mimi bado mtoto wa downtown. Namfuata ule boya yule. Nikamwambia bwana, hii kesi naona inakwenda sehemu mbaya hii. Kama vipi nigata milioni 6? Nikatafute kiwanja, nikatafuta hata chumba kimoja nijenge basi. Huyu mtu anasema eti pale nyumbani kwake anataka kufugia kuku. Si balaa hili. Kweli pata tujionee, pata tujue tabia yako. Moze kajipata.
Sasha,
Oh, Sasha, ndio nimefika.
Ile nimekumisi sana, karibu.
Hivyo una uchizi wewe? Umevurugwa eh? Eti nimekumisi. Ungenimisi mimi na bangu una. Wewe unajifanya umeniacha kwa sababu ya mableach. Hey, Kimekukuta kipi mwenzangu?
Lakini mablichi hayo yanazungumzika, mimi naye tulishagombana muda mrefu. Mimi nikajua umekuja ndio furaha yangu itanisaidia kwenye hili ambalo nalipitia mimi. Mablichi mimi siko naye tena Sasha.
Mimi sijajia hayo. Kilichonileta hapa huu mguu baba, nataka uame. Tena leo leo.
Wewe unajua kabisa hali yangu halisi mimi naishi vipi. Wewe unajua kabisa mimi nilipotokea. Mimi sina vyangu afu kazi bado sijapata. Nikiingia kifua basi kwa babako mdogo mimi nikae. Sasa nitaenda wapi Sasha? Nisaidie katika hili.
Ebo. Ha! Anantilia huruma. Mimi mamako mzazi. Mimi mamako mzazi. Mwangalie nywele zake zilivyosimama. Mwanaume umalaya tu. Wewe naona unanichanganya. Naomba kesho, kesho, sio kesho. Leo leo, yani sasa hivi hapa utoke. Yaani ung'oe miguu yako uame. Nadhani unanijua vizuri. Nitaleta timbwili langu hapa kama lile la siku ile ulivyokuwa na mabichi wako. Nitajazia nzi, hamtuamini.
Fresh, mimi nimekubali kutoka, mimi nitatoka. Lakini ninachokiomba kwako kuongea na babako mdogo anipe hata siku mbili, mimi nitatoka fresh. Lakini wewe Sasha sio kunifanyia mimi hivyo. Hata kama tumeachana au tumegombana, isipelekee kwenye maisha. Kuna wakati mwingine hata kama tumeachana, unaachana na mtu, unapoweza kumsaidia msaidie, huwezi kujua binadamu mwenzio kakoma wapi. Mimi nimekwama, ila fresh nitajua nafanyaje.
Haraka.
Mgeni, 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 mgeni.
Wewe bwana mkubwa, leo usikusaidie. Yaani leo kitu kinachoitwa msaada futa. Kwa sababu mwanzo nilikusaidia hivi hivi, ukaja na shida hivi hivi, nikakusaidia kuondoka zako. Na ulipoondoka ndio jii, ukanisahau kabisa, ukafanya mambo yako ko, umemaliza jii, alafu ndio unakuja hapa nakusaidia tena. Mjomba, mjomba, kitu msaada leo hakuna.
Wenyewe wanakwambiaje waungwana? Kama umeona umekosea na huyo mtu uliyemkosea bado yupo hai, kamuombe msamaha. Sawa. Mimi kuja hapa kwangu la kwanza kwanza naomba unisamehe. Ndicho kilichonileta hapa. La pili, nipo katika matatizo. Yaani ukikosa yeye kunisaidia, basi hakuna mtu mwingine wa kunisaidia. Kwa hiyo mimi nakwenda kuteketea kabisa, nakwenda kudhalilika kabisa. Bosi wangu hataki kuniona katika saiti yake. Hataki kuniona pale ninapokaa. Kwa hiyo mimi ndugu yako unaona kabisa maisha yangu anapoenda, si unaona yanaenda kuteketea. Nimekuja hapa tusahau yote yale, naomba nisamee, nisamee. Rudisha moyo wako upya, waite wazee, niongee nao, nitawapa zawadi, nitafanya sasa hivi chochote kile. Ni utoto tu. Unajua bwana ushamba, asikwambie mtu we. Ushamba. Ndo nimejionea mimi mzalamu. Lakini yale yameisha. Sasa hivi tunaenda katika mafanikio. Kwa hiyo watu kama nyinyi wenye kalama kalama mnaona ya kesho ya leo, basi ndio nishakosea ndugu yangu, tusameane. Kwa hiyo nataka unidhalilishe kiasi hicho? Niko chini ya miguu yako.
Baba, hata kama ukiwa chini sijui ya nani zao, mimi labda nikueleweshe tena vizuri. Leo msaada hakuna. Ulikuja na miguu yako, ondoka na miguu yako. Umeona? Nilipokusaidia mwanzoni ukammiliki yule bosi wako akakupa kila kitu, ukakishikilia wewe, au kunikumbuka zaidi ya kukumbuka kuoa. Halijaniuma swala la wewe kuoa, hilo halijaniuma. Swala lililoniuma mimi ni hela yangu. Usio kasema wewe mganga kumbe alikuwa anashobokea dundo. Hela yangu ndio ilikuwa imeniuma mimi kuitumia swala la wewe kuoa. Si unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo hapo nyanyuka sepa.
We bado imani hajakukuta bado. Ile ni suna. Na mtu akifanya kitu kama hiko cha maendeleo, sio ndo kapata. Umeona bwana? Ila kitabu vimeandika ndo tufanye hivyo. Huko tuachane nako, kuoa tuachane nako. Tuangalie sasa hivi hapo unanisaidiaje? Na kama nilivyokuambia, sawa, mazuri yaje. Na ukinisaidia safari hii nimefanikisha. Yule bwana karudi mikononi mwangu. Na miliki vyote vya kwake yeye na visimamia tena. Huku umeama. Huku nyuma dunia umeama, na kupeleka Mbezi Beach na kutafutia pale frame, unakaa sasa hivi kisasa, hata mteja akija unamuona kwenye kamera, unajua huyu ana hela, huyu anayo, huyu ana matatizo anakuja kunidanganya. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa na unakaa karibu na majini wenzio pale, si bahari au umejisaulisha hapo? Sema ni hivyo bana, tumetoka mbali bwana Msongola bwana, unajua bwana mimi na wewe bwana ndugu yangu.
Unaona kistaa. Sasa ndugu yangu wewe kakufukuza yule. Kakwambia uondoke katika mali zake. Sasa wewe nyanyua ngolo zako. Ile viti ni ya kila mtu, kila ya pipo. Yaani pipo anaweza akaishi pale yeyote. Weka kufukuza pale.
Nenda kakae huko. Tena Mbezi Beach ambako wewe unakuona kuzuri sana. Kakae pale kajenge frame. Na wale wajeda waliojenga pale nani ile beach waliosafisha safisha pale, ujue balaa lao. Kama wale ni wajeda au ni vipi?
Wewe mwanangu una kisirani.
Wewe bwana nyanyuka bwana. Usije nikachukua kichwa cha juu huko nikakeka chini na cha chini nikakeka juu. Sijui unanielewa?
Sawa. Basi sikia, basi sikia. Nige nitengeneze mwenyewe. Wewe nielekeze, nitafanya mwenyewe.
Wewe, hivyo ndugu yangu nataka nitoe kichwa nikeke miguu chini au?
Wewe, yani mbona sasa umechambia upupu? Kaa na mikoba yako yafu tuone utoke.
Wewe nyanyuka, sanzuka tu ndugu yangu. Kapambane na hali yako. Kakae Mbezi Beach. Mbone na bwanga lake utasema Christian anakimbia.
Kama kakwambia ameachana na mablichi, ni kweli wamegombana. Na wamegombana naye kweli. Sasa hivi ana kimwanamke kingine amekifungia humo ndani mpaka sasa hivi kimo.
Lakini mzee wangu, mimi sikutaka kugombana na mtoto wako. Yeye mwenyewe ndo alitaka tuachane. Na hata aliyekuwa humo ndani mimi sio mtu wangu, nimemsaidia tu. Ila tushazungumza mimi na yeye kwamba nitama katika nyumba yako. Usinifedheshe hivi mzee wangu kwa sababu sina kitu.
Sasa mimi sitaki kusikia hayo mazungumzo yako unazungumza moja baada ya lingine, kuanzia muda huu sasa hivi sitaki kusikia, uondoke, sawa?
Sawa.
Wewe Maganga, usiniambie kuna mwanamke mwingine huko ndani.
Ana mwanamke mwingine humo ndani, na ni ukweli. Nimeona kwa macho yangu haya manne. Hicho kimwanamke kinatoka nje, kinarudi, kinatoka kinarudi. Na inaonekana huyo amekipelekea moto mpaka kimeshika tumbo la kuhara. Kinaalisha tu. Sasa hivi ameamua kukifungia mazima. Sijui shida zake kinamalizia umo umo. Na wewe Sasha ulikuwa unamvumilia. Kwa inaonekana mguu wa mtoto yule. Sasa sasa hivi umeachana naye, sasa hivi unanenepa tu.
Umeanza kuvuruga mambo na wewe. Hivi kwa nini huyu kaka badiliki? Sasa nakwambiaje Maganga? Huyu kaka anahama mchana kweupe hapa anaondoka. Yaani leo giza lingi kahama na malaya wake.
Na kwa nini anang'ang'ania hapa? Hapa ni kwake. Ahame, hatumtaki. No retreat, no surrender. Nakwambia hapa kama kungekuwa kuna ubuyu, tungekuwa tunammunya. Hehe. Sije nikaleft mimi.
Sawa ndugu yangu, ngoja nimshtue.
Hiyo ndio faida ya mjinga. Yaani unaacha mambo ya umuhimu, unahangaika na mapenzi. Alafu kibaya zaidi, huyo mwanaume ambaye alikubebesha hiyo mimba ana mke wake na mtoto wake, yaani kifupi ana familia yake, lakini umeamua kung'ang'ana naye na maisha yenyewe hana. Hana chochote. Nuka shombo. Umeacha mambo ya msingi ukaamua kubeba mimba. Mdogo wangu, hayo yote ni mateso kwangu mimi. Nianze kumlea mjomba. Hivi unadhani nitaacha kumlea mjomba? Lakini yote uliyofanya mdogo wangu yameniumiza. Yaani unaniharibia malengo yangu, naacha kupambana huko, naanza kuhangaika na wewe. Okay, sawa. Kwa vile ndo mdogo wangu na nakupenda, sitaacha kukupenda. Nitahangaika tena na wewe hivyo hivyo. Niletee mjomba dada.
Ndio hivyo, ndoto zangu zimepotea.
Yaani wewe, mbona ndoto umepoteza? Yaani wewe ndoto umezipoteza jumla, labda uwe na Sudani. Lakini katika masuala ya ndoto ushapoteza. Na nikushauri kitu kimoja. Sawa, nyinyi mnapapalikia mapenzi, mnapapalikia watu bado watoto wadogo, mnapapalikia mjitu mizima, nenda kacheki na afya yako. Kuna gonoria siku hizi, kuna kaswende, kuna vimelea vidogo vidogo vya fungus. Umeona eh? Kuna ili gonjwa letu hili, eh? Kuna VVU unamaanisha nenda kapime kabisa. Sasa nakupa na kitu kingine hiki. Mwambie ule mjinga mwenzio, mlokosa sehemu ya kufanya mapenzi mpaka mnafanyaje kama nyumba ya watu. Amenikimbia, licha kunikimbia sasa tuonani. Amenitafutia watu, amenikaba, amechukua simu eti kwa sababu atapoteza ushahidi. Mimi ushahidi upo ndani ya macho. Ndani ya macho. Sasa hivi tunaangalia tu kuna vipimo pia vinavuta ushahidi shwa.
Mgeni wa usiku, mgeni wa usiku, wa usiku, mgeni.
Kama nilivyokuambia, shuleni nimefukuzwa.
Nimepimwa, nimeonekana mjamzito, hawanihitaji tena shule.
Huo ujauzito amekupa mtoto mwenzako gani?
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Utanielewa tu mdogo mdogo, kaelewa buruda na alikuwa mzungu. Lakini kibiti upele mpaka sasa hivi anahitaja. Umeelewa sijui? Na kuuliza huo ujauzito kakupa mtoto gani huko shuleni, Ima uliokuwa ukisoma naye au nani mwenye kuhusika na huo ujauzito?
Kwa hiyo usiniambie unajizima data kiasi hicho. Yaani kile tulichokifanya kule umekisahau. Umesahau kama tulifanya kile kitendo bila kinga. Tena ulisifia ukafanya unavyotaka. Leo hii unajifanya eti ni Ima, sijui nani. Ima huu.
Wanawake bwana, mnajiangaliaga nyie tu muda mwingine. Ngoja nikupe siri ambayo wewe ulikuwa uifahamu. Mimi tangu siku ile nimetoka katika mjumba na wewe nikaanza dalili za UTI. Lakini sijawahi kukushirikisha hata siku moja kwamba bana nisaidie shilingi 2000 au 3000 nikapimia UTI. Nikasema ah, sawa, nimejikanyaga mwenyewe kwa wanafunzi. Maana watu wazima kama sisi tunajikanyaga kwa wanafunzi, muda mwingine hata wanafunzi bado hamjaanza kujitengeneza vizuri, kujisafisha vizuri bado. Lakini tunajishobokesha tunapata ma UTI. Nikajitibia mwenyewe. Sasa leo hii una ujauzito wewe unanifuata mimi. Haya mimi unanusuliza sasa huo. Kaka yako katoka kwenu huko mpaka kwangu pale kwa mke wangu. Kaita timbwili ambalo timbwili lenyewe la aibu. Mke wangu kaondoka mchana kwa upe. Na yule ndio nilikuwa tegemezi, mimi nilikuwa naomba msaada mdogo mdogo. Alikuwa anauza mwenyewe kachori pale nje, vitumbua na nini. Umeelewa? Napata 2000 3000 maisha yangu yanakwenda. Sasa kaja akaniharibia. Alafu wewe tena unaniambia, "Oh, mimi nina ujauzito nataka kuja wapi nyumbani? Eh? Nakulisha nini?" Wewe usiniletee uchawi, umeelewa eh?
Mgeni, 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 mgeni.
Karibu sana.
Nishakaribia. Hapa ndo Mcha Mungu kompyuta.
Ndo hapa hapa umefika. Tunauza vifaa vya kompyuta pamoja na kompyuta yenyewe. Maana yake kuna vioo, kuna kibadi zile, kuna mouse, kuna mashine yenyewe. Unataka nikusaidie mashine aina gani?
Mimi nataka kompyuta.
Ah, kuna Wi-Fi tower na kuna Wi-Fi ya kulala. Unataka ipi baba?
Nataka Wi-Fi tower.
Tutakapokuletea hii tunakupa na ofa ya kioo pamoja na zile kibadi zake, mouse. Na pia unapata na waya wa power. Umeelewa? Tulia. Tunakupa na ofa hii hapa. Hii ofa. Na hii pia. Umeelewa vizuri eh? Na hiki kikobe. Kwanza nakuelezea vyote, unaona mwenzangu, unaona kama kipofu.
Ondoa wasiwasi kijana. Ondoa shaka.
Nilijua kipofu, kumbe sio kipofu.
Hauna vizuri tu hapa mjini. Lazima uwe makini. Nilikuwa nataka nikupime akili yako. Je, hapa kwa Mcha Mungu kweli? Na nimeamini hapa kwa Mcha Mungu kweli.
Nenda kaambia watu wa mtaani huko. Mcha Mungu anataka kila mtu awe na kompyuta. Tena anatoa kwa bei nafuu kabisa. Hata ukiwa na hali ya chini, maisha yako yakiwa magumu, unaweza kupata kompyuta kwa shilingi 150,000 ama 200,000. Ushaelewa vizuri? Yeye anachotaka kila mmoja afurahie maisha.
Hivi mnapata bure ama mna kiwanda?
Hapana, sisi watu wa Mungu tunaomba Mungu, tunaagiza kutokea huko nchi za nje na zinakuja hapa. Kutoka sisi watu wa Mungu na sisi tunauza bei rahisi. Sasa kwa nini sisi tuuze bei kubwa? Tunawapa tu bei rahisi kabisa. Umeelewa sijui?
Sasa basi, kuanzia leo mimi ni balozi wa Mcha Mungu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, lebdali kwa lebdali, paka wataelewa. Na si mtaelewa, nampiga viboko. Funga hii.
Aji usiwapige. Haya.
Funga, funga, funga.
Ah, sawa chongo.
Funga.
Wewe nikufungie.
Funga baba.